Yes, Mwana Daudi. Yes, Mwana Daudi. Okay, basi tuanze kipindi chetu. Tuangalie somo linasema start on paper. Start on paper, kuanza kwenye karatasi. Okay, tutaangalia kipengele kinasema the display of faith. The display of faith. Kuonesha imani. Kuonesha imani. Imani ni kitu ambacho kinaonekana. Imani ni kitu ambacho kinaonekana. Na imani ndio kitu pekee ambacho kwa mtu yote anayefanya kitu ambacho kinahusu Mungu au anataka mahusiano na Mungu, lazima asome sana masomo ya imani, lazima ajifunze sana imani, lazima afikiri sana kuhusu swala la imani. Imani imefundishwa, lakini bado kuna kitu ambacho kinachanganya. Kuna kitu ambacho kinachanganya. Sasa leo nataka tuangalie the display of faith, kuonyesha imani. Kuonyesha imani. Kuonyesha imani. Mungu anataka mtu anayeonyesha imani yake. Mungu anataka mtu anayeonyesha imani yake. Ukiangalia kila kitu ambacho kipo duniani kina uwezo wa kwenda kwenye mkono wa mtu yoyote yule. Chochote ambacho nakiona duniani leo kina uwezo wa kwenda kwenye mkono wa mtu yoyote yule. Haijalishi amesoma au hajasoma, ni tajiri ni maskini, haijalishi. Chochote ambacho kipo duniani kina uwezo wa kwenda kwa mtu yoyote yule. Hasa ni kitu gani ambacho kitavuta kile kitu? Ni imani. Ni imani. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13, unaona kabisa swala sio shule. Swala sio shule, sio usomi, sio maarifa. Hapana. Imani ndio inaleta vitu viweze kutokea. Neno linasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Hawa ni watu ambao hawakuwa na shule. Ni watu ambao hawakuwa na shule, lakini walishangaza watu. Neno linasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Neno linasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Sasa Yesu alikuwa ni mtu wa imani. Was the man of faith. Yesu alikuwa ni mtu wa imani. Sasa kitendo cha wanafunzi wa Yesu kutembea na Yesu, kiwango cha imani ya Yesu aliyokuwa nayo ambayo alikuwa anaionyesha, watu wengine walianza kuiona kwa kina Petro na Yohana. Walianza kuona kwa imani ile kwa kina Petro na Yohana. Imani ya ujasiri. Imani ya ujasiri. Sasa nachotaka tuweze kuangalia leo kwenye somo letu la the display of faith, kama sehemu mojawapo ya masomo ya Start on Paper, masomo ya kwanza kwenye karatasi. Imani inaonyeshwa, imani inaonekana. Imani inaonyeshwa, imani inaonekana. Ukifuatia vizuri ile andiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua neno linasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana. Walipoona, ina maana kitu kilikuwa kinaonekana. Kitu kilikuwa kinaonekana. Sasa tutaangalia vitu mbalimbali ambavyo vitatusaidia kuweza kuona maisha yakiwa magumu. Kuna ujasiri fulani ulipotea. Kuna mtu aliuza ujasiri wake, aliuza imani yake, maisha ni magumu. Sasa ukiangalia kuna mtu anateseka leo kwa sababu ameuza imani yake, ameuza ujasiri, ameuza imani, ameuza ujasiri. Ukisoma kitabu cha Waebrania 10, kitabu cha Waebrania, imani inaleta maisha. Na kuna mtu leo anateseka kwa sababu ameuza imani yake, ameuza imani. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waebrania 10 ukianzia mstari wa 35 na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Kuna watu wameuza imani zao, wameuza ujasiri. Sasa kuna kuonesha imani na kuna kuuza imani. Kuna kuonesha imani, the display of faith, Kuonesha imani na kuna kuuza imani, selling faith. Mtu yote anayeteseka leo ameuza imani yake. Ameuza imani yake. Mtu ambaye afanye vizuri kwenye maisha ameuza imani yake. Sasa sijui ameuza kwa shilingi ngapi, lakini mtu yote anayefanya vizuri kwenye maisha ameonesha imani yake. Kitendo cha kuonesha imani yake, watu wengine walivyoiona ile imani wakafanya naye kazi, kazi zikaja, biashara zikaja, kila kitu kikatokea. Imani ni sumaku. Imani ni kama sumaku, inavuta vitu, inavuta watu. Ukiangalia Petro na Yohana walikuwa hawajasoma, watu wasio na elimu, lakini kitendo cha kuonesha imani yao ikavuta watu, ikavuta watu, wakaanza kuwakubali. Waliotaka kufuatilia kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea watu na hiyo imani, walijua kuwa wametembea na Yesu. Sasa tunachotaka kukiangalia watu wa Mungu ni kwamba the display of faith, kuonesha imani. Kuna makundi matatu ya namna gani imani inaweza kuonekana. Imani inaonekana kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza, imani inaonekana kwenye kuongea. Imani inaonekana kwenye kuongea. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, imani inaonekana kwenye karatasi. Na kundi la tatu, imani kwenye matendo. Haya ni makundi matatu imani inaonekana. The display of faith. Imani inaonekana kwenye haya makundi matatu. Kudisplay ni kuonyesha, ni kufanya kitu fulani kionekane. Unaposoma neno la Mungu unatengeneza imani. Ile ni imani iliyofichwa ndani. Unaposoma neno la Mungu, unapokuja seminar unatengeneza imani. Unapofuatilia hizi audio unatengeneza imani. Sasa ile imani inajengwa, inatengenezwa. Ni kama vile ukiona haya majengo makubwa yanajengwa, ghorofa. Wanapoanza kujenga wanaweka uzio pembeni. Uzio pembeni. Wanajenga, wanajenga, wanajenga. Kuna wakati wakifika wanafunua. Sasa mwanzoni walikuwa wanatengeneza jengo, limefika kiwango fulani linafunuliwa, linaanza kuonekana. Sasa ukiona leo mtu anasoma, anaenda kwenye semina, anaenda kuomba ushauri, anajenga imani yake. Anajenga imani yake. Lakini kuna kipindi itafika imani inaanza kuonekana. Ni kama vile jengo inafika kipindi wanafunua kabisa, mtu anajua hapa ndio kitu kinajengwa hapa. Kumbe kuna ghorofa ndefu nzuri ilikuwa inajengwa hapa. Ulikuwa nilikuwa sijui. Ndio naona mshangaa, huyu jamaa alikuwa wapi? Ndio watu wakashangaa, huyu Petro na Yohana vipi? Ina maana mwanzoni walikuwa hawajui. Kipindi kina Petro na Yohana wanajenga imani zao, walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kama hao jamaa wanajenga imani. Baadaye ndio wanaanza kufuatia, okay, majamaa kuna kipindi walikuwa na Yesu. Kipindi hapo na Yesu walikuwa wanaoishi imani zao, kwa sababu walikuwa kwenye mchakato wa kujenga imani. There was the process of building their faith. Walikuwa kwenye mchakato wa kujenga imani zao. Sasa ilipofika kipindi cha kufanya kazi, kipindi cha matendo ya mitume, hapo sasa ilikuwa hamna ubishi. Itakiwa aoneshe ni kitu gani anajua. Kitu gani anajua. Kwa ni sawa na leo unapokuwa kwenye hii michakato ya kujifunza, hamna mtu anajua. Kwa nini hakuna mtu anajua? Ni kipindi cha kujenga imani. Ni kipindi cha kujenga imani. Unajenga imani, unajenga imani. Sasa kwa kuna vipindi viwili. Kuna vipindi viwili. Imani inapita. Faith in building, imani kipindi cha kujengwa, and faith in display. In display. Kwa imani inapita kwenye vipindi viwili. Imani kwenye kujengwa, alafu imani kwenye kuonyeshwa. Imani kwenye kuonyesha. Hauwezi kuonyesha kitu ambacho huna. Lakini pia unaweza kuwa na kitu usipokionyesha huwezi kupata matokeo. Huwezi kupata matokeo. Sasa somo letu leo linasema the display of faith, kuonyesha Imani, kuonyesha imani. Kuonyesha ni kufanya kile kitu fulani cha ndani kionekane nje. Ni kufanya kitu cha ndani kionekane nje. Kuna kitu fulani kilikuwa ndani, hasa unakitoa nje. Nikasema kwamba imani ni kitu kinachoonekana. Imani ni kitu kinachoonekana. Hasa imani inaonekana au imani inaweza kuoneshwa kwenye makundi matatu. Faith in talking, ukiona mtu anaongea ile ni imani. Ujasiri ule anaoonyesha ile ni imani. Ile ni kundi lingine la kuonesha imani yako. Mtu anasema nitafanikiwa tu, haina hakuna ujanja, nitafanikiwa tu. Hii kazi nitafanikiwa tu. Sasa anaposema vile anaonyesha imani yake, ujasiri. Ujasiri. Yaani kuna kitu kiko ndani anachojua kinamlazimisha kusema kwamba hiki kitu kitafanikiwa tu, hamna ujanja. Hata ikichukua miaka 10 itafanikiwa. Kuna kitu anaelewa kwenye akili yake. Hasa analazimisha kitoke nje. Hiyo ni imani. Kwa ujasiri unaonekana. Ukiangalia kilichotokea kwa kina Petro na Yohana, walikuwa wanaongea tu, jamaa anaona imani. Walikuwa wanaongea. Ukiangalia faith in paper, imani kwenye karatasi. Imani kwenye karatasi. Ukisoma kitabu cha mtu, ile ni imani ya mtu ipo kwenye karatasi. Mtu akikupa mpango kazi wake, business plan, mpango kazi wake wa kibiashara, akakupa kwenye karatasi akasema huu ndio mpango kazi wangu, ile ni imani yake kwenye karatasi. Au umepangisha nyumba, mwenye nyumba anakupa mkataba, ambaye sasa mkataba wangu ndio huu hapa, ile ndio imani yule mwenye nyumba. Yaani anaamini kwamba kama hichi kitu kitatekelezwa kama ninavyotaka, huyo jamaa tutaenda naye kwenye hii kazi, kwenye hii nyumba. Ukiona ramani, mtu anakupa ramani yake ya nyumba, amekupa imani yake. Amekupa imani yake. Mtu anaenda kwa Mungu anaomba kwa kuandika, anamuonesha Mungu imani yake. Faith in paper. Faith in paper. Anampa Mungu imani yake. Sasa tutaangalia moja baada ya nyingine. Ukiona mtu anafanya kazi, ni kazi ya Adam, ni kazi ya Yesu, ni kazi ya Injili, anaonekana kabisa yuko anahubiri, yuko na mmoja anahubiri yuko. Ile ni faith in action. Anaonesha imani yake kwenye utendaji. Anasembua nyasi, anazibua mitaro, anakwetua. Faith in action, anaonesha imani yake kwenye utendaji. Anahubiri Injili, anaonesha imani yake kwenye utendaji. Faith in action. Sasa unaona kwamba haya ni makundi matatu ya kuonyesha imani. Sasa leo lazima ukae chini ujiulize, wewe mpaka leo ni kundi gani linafanya kazi? Na katika kila kundi iko hivi, chochote kinachohusu imani unalipwa. Chochote kinachohusu imani unalipwa. Kwa sababu imani ni kama sumaku. Angalia mtu anatoka nyumbani anasema naenda barabarani kuuza vitu, anarudi na hela jioni. Anarudi na pesa jioni. Hakuna mtu anatokaga nyumbani anaenda barabarani kufanya biashara arudi na pesa. Ila tofauti ni moja tu, viwango vya pesa. Tofauti ni viwango vya imani yote ulionayo inakupa kitu. Iwe ni imani ya kuongea, imani ya kwenye karatasi, au imani ya kwenye utendaji, zinakupa vitu. Zinakupa vitu. Hasa tofauti ni kiwango. Tofauti ni kiwango. Tofauti ni kiwango. Hasa tutakaa chini tutaangalia kwamba inakuwaje kwaje. Kwa sababu ukiangalia Mungu ni Mungu wa hatua. Na kuna kitu nachotaka uweze kuelewa ni kitu kimoja. Imani inalipa watu kwa vitu vya aina mbili. Unaweza kulipwa payment in faith. Unalipwaje katika mfumo wa imani? Unalipwaje katika mfumo wa imani? Unaweza kulipwa kwenye imani katika mfumo wa seed, time and harvest.
Au unaweza ukalipwa katika mfumo wa blessing. Hapo unavuna ulichopanda, hapo hapa unavuna baraka. Uliweka mbegu chini ukasubiri, unavuna. Hiyo ni moja kati ya malipo ya imani. Na kuna malipo ya pili ni baraka, blessing. Sasa lazima ujue kwamba unasubiri kuvuna ulichopanda au unasubiri kubarikiwa, au unasubiri kubarikiwa. Yote ni malipo ambayo imani nalipa, na yote malipo sio mabaya, lakini viwango vinatofautiana, viwango vinatofautiana. Kwa hiyo Mungu, somo letu leo linasema the display of faith. The display of faith ni moja kati ya somo la Start on Paper, kuanza kwenye karatasi. Hasa leo tunaangalia namna gani unaweza kuonyesha imani yako, namna gani unaweza kuonyesha imani yako. Viko vitu vingi ambavyo unaweza kufanya kwenye imani, lakini kitendo cha kushindwa kujua namna gani ya kuonyesha imani yako inasumbua. Kwa sababu iko hivi, kufanya kitu kizuri kwa Mungu, kufanya kitu fulani kinachoonekana ni kizuri kwa Mungu sio shida. Shida ni kwamba umefuata hatua. Shida kwamba umefuata hatua au imekuwaje? Sasa chochote utakachokifanya duniani utalipwa. Chochote utakachokifanya duniani utalipwa. Ukisoma kitabu cha Mithali 14 mstari wa 23. Mithali 14 mstari wa 23. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba chochote utakachokifanya duniani utalipwa. Lakini swala ni moja, utalipwaje? Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Katika kila kazi mna faida. Sasa tutajiuliza sisi ni faida ya aina gani? Ni faida ya kuvuna ulichopanda au ni faida ya baraka? Kama ukifuata step, hatua, Mungu anakubariki. Usipofuata hatua, unavuna ulichopanda. Basi ukifuata hatua, Mungu anakubariki. Ukisoma tena kitabu cha Warumi 4:4, Warumi 4:4, bado ni eneo ambalo linaonyesha kwamba chochote utakachokifanya kina malipo. Kina malipo. Sasa swala ni kwamba unalipwaje? Kina malipo. Tena hapa nasisitiza kabisa kwamba ujira wa mtu aliyefanya kazi sio neema. Sio neema. Neno linasema kwenye kitabu cha Warumi 4 mstari wa 4, lakini kwa mtu afanyaye kazi ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni, bali kuwa ni deni. Ukiweka tu mbegu chini, ndugu yangu, swala la kuvuna liko pale pale. Yaani lazima uvune tu. Lazima uvune. Hasa hiyo ni misisitizo kwamba kazi unayofanya utapata malipo yako. Hasa imani inatengeneza kazi. Faith build work. Imani inatengeneza kazi. Ukimwona mtu anayeongea, faith in talking, mwanasiasa analipwa. Mwanasiasa analipwa. Faith in paper, mtu anayechora ramani analipwa. Faith in action, mtu anayefanya chochote kwenye utendaji analipwa. Lakini tukitaka tuangalie kwenye eneo la Mungu ni tofauti kidogo. Kumtumikia Mungu ni kuishi mawazo ya Mungu, au kwa lugha nyingine ni kwamba ni utaratibu wa Mungu ambao Mungu anataka uishi. Ni utaratibu wa Mungu ambao Mungu anataka uishi. Sasa tukiangalia kinachotokea ni hiki: Mungu anafanya kazi na imani gani kati ya hizi tatu? Mungu anafanya kazi na imani gani kati ya hizi tatu? Imani ya kuongea haimsaidii Mungu. Imani ya kuongea, faith in talking, hii inakusaidia wewe, inakusaidia wewe Kufanya kile kitu kilicho ndani yako kitoke nje. Kile kitu kilicho ndani yako kitoke nje. Yaani kitendo, angalia ukisoma kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 6, imani ya kuongea haimsaidii Mungu. Imani ya kuongea inakusaidia wewe. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, neno nasema hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Haya ni maneno ya Mungu. Sasa angalia mstari wa 6 anachomwambia Yoshua. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anaendelea kusisitiza tena mstari wa 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Sasa angalia watu wa Mungu. Mungu anamsisitiza Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa. Kukiwa kuna vita au ni watu wanaenda kwenye mashindano, simewahi kufuatilia wale wanaoenda kupigana. Yoshua 1 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7. Yoshua 1 mstari wa 5 hadi wa 7. Wale watu wanaenda kupigana, wanapigana ngumi. Sasa wakienda kwenye vyombo vya habari utasikia anasema nitamchinja chinja yule jamaa, atachukua hata raundi 2, namuua mimi, nitamtoa knockout. Sikia hao jamaa. Sasa ile ni imani ya kuongea. Ile imani ya kuongea haimsaidii Mungu chochote. Ile imani inamsaidia yeye mwenyewe anaenda kupigana. Yaani anajaribu kutoa kile kitu cha ndani yake kiende nje. Sasa ile ni mchakato wa kuelekea kwenye imani ya Mungu, lakini ile imani inamsaidia yeye mwenyewe. Inamsaidia yeye mwenyewe. Ukiangalia hata maombi sasa hii inaweza kuwa mpya kidogo. Maombi tusome kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Labda nisome kwanza andiko alafu nikiongea isilete shida. Kitabu cha Mathayo. Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Tuangalie hapo neno Mungu anasema nini kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo. Kama kuna mtu anakumbuka andiko ambalo linazungumzia yale maombi Yesu alienda kufanya akiwa na wanafunzi wake hapo akarudi amelala. Ni Mathayo ngapi? Kuna kitu nataka nikuoneshe hapa kimekuja kwenye akili yangu cha msingi sana. Kitabu cha Mathayo hii anasema hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Najua ni mstari wa 40 lakini sura si nimesahau. Okay, iko hivi. Ukisoma hayo maandiko utaona picha inayozungumzia Yesu anasema hamkuweza kukesha hata mimi na mimi hata lisali moja. Alafu kuna maneno yanasema hivi, roho ilazi, mwili udhaifu. Roho ilazi, mwili Udhaifu. Kuna kipengele kinaelezea kitu cha namna hiyo, roho ilazi, mwili udhaifu. Alafu sehemu nyingine ni pale ambapo wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatoa pepo, yule mtu wakachemka. Alafu wakaenda Yesu, yule pepo alipopelekwa kwa Yesu akamtoa dakika chache tu. Baadaye wanafunzi wa Yesu akamuuliza, sisi tunakosea wapi? Akamwambia hali haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba, kusali na kufunga na kuomba. Nataka kuzungumzia hapa ni Yesu aliwaambia wale watu waende kufunga na waombe ili wajenge imani zao. Wajenge imani zao. Imani inaanza kusaidia wewe, ikikusaidia wewe au ikiwa vizuri kwako, Mungu anaingilia kati. As a faith in talking, ile ni imani inakusaidia wewe. Kuongea, imani ya kuongea ni imani ya kupa ujasiri. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, imani ya kuongea ni imani ya kukupa ujasiri. Yaani inakupa ujasiri wewe. Inakupa ujasiri wewe. Ndio maana ukisoma ile andiko Mithali 18:21 unaona kumbe mambo ya kuongea hata husiana na Mungu. Utakachoamua kuongea utajua mwenyewe. Ile utavuna ulichopanda. Mithali 18:21, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao watakula matunda yake. Watakula matunda yake. Ina maana hiyo ni imani ambayo inakusaidia mwenyewe. Hasa wewe ndio unaamua namna gani utatumia vizuri imani ya kuongea. Ukisoma pia kitabu cha Mithali 13 mstari wa 2, ukiamua kuitumia vizuri imani ya kuongea inakusaidia. Ukiitumia vibaya inakusumbua. Mithali 13 mstari wa 2, neno linasema mtu atakula mema kwa matunda ya kinywa chake. Atakula mema kwa imani ya kuongea. Kwa imani ya kuongea. Hasa hilo ni neno la msingi sana. Hiyo ni imani ya kuongea. Kwa hiyo inakusaidia kujijenga mwenyewe, kujijenga mwenyewe. Ni kama ile unaambiwa ukiwa na kioo kabla hujatoka nyumbani, ongea kwanza na kioo. Ile unatafuta gia ya kuondokea. Unatafuta gia ya kuondokea nje. Ukifika nje ufanye biashara, ufanye kazi. Yaani hadi siku Mungu akiona imani yako imekaa vizuri, ndio anaingilia kati. Ile ni gia tu ya kuondokea. Ukifika huko mbele usiogope. Ni kama Yoshua anaambiwa usiogope, uwe moyo wa ushujaa. Imani ya karatasi, hapa ndio Mungu anaanza kufanya kazi na mtu. Angalia imani ya kuongea, alipeleka Habakuki kwa Mungu. Habakuki sura ya 2 mstari wa 1. Mungu akasema kwenye kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 2, Mungu akasema fanya hivi, badilisha imani ya kuongea mimi niione. Yaani badilisha imani ya kuongea mimi niione sasa kwenye karatasi. Kwa sababu Mungu alijua afanye kazi na imani za kuongea. Ile imani ya kuongea inakusaidia mwenyewe. Sasa angalia kitendo cha kuzungumzia kulalamika bado ni imani. Lakini sasa angalia Mungu alivyo mjanja. Anataka yule mtu aone kama kile kitu alichokiongea. Kwa sababu imani si ujasiri. Kwani mtu anayelalamika si ni jasiri na yeye? Si anaonyesha ujasiri wake? Anakaa kwenye vijiwe, kwenye vigenge, analalamika, anasema uchumi ni mgumu, maisha ni magumu. Ule si ujasiri unaonekana? Sasa angalia Mungu alivyo, ili kuchuja ile imani ambayo unaongea kama ni sahihi, akwambia andika. Ukiandika utachemka. Kuna sehemu utaandika utakuwa unasema ina hii. Hii haijakaa sawa. Hii nilikuwa nimeongeza tu niongee tu. Hii haijakaa sawa. Sasa Mungu hafanyi kazi imani ya kuongea. Mungu anafanya kazi imani ya kuandika. Imani ya kuandika. Sasa angalia, imani ya kuandika inamlazimisha Mungu akupe direction. Imani ya kuongea Inakulazimisha wewe uondoke pale ulipo. Imani ya karatasi inamlazimisha Mungu akutafutie mwelekeo. Akutafutie mwelekeo. Tusome kitabu cha Ayubu 22:28. Kitabu cha Ayubu 22:28. Neno Mungu linasema nini? Kitabu cha Ayubu 22:28. Neno Mungu linasema, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Kukusudia neno ni kuweka mpango. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza inasema vizuri zaidi. Tafsiri ya Kiingereza inasema vizuri zaidi. Na utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Yaani utasema kitu, utakiwa katika mpangilio, mimi nitaachilia nuru. Hata kitendo cha kuweka imani yako kwenye karatasi, unaanza kuona akili ya Mungu. Ndio ninasema Mungu anataka utoe kwenye akili yako, uweke kwenye karatasi, yapeleke site. Anapelekaje site? Anafikiri kwamba hichi kitu mtu alichokiandika ni nani wa kumpatia. Mungu anakutanisha na business partner, mtu atakayefanya naye biashara. Mungu anakutanisha na mteja sahihi. Mungu anakutanisha na makampuni sahihi, nchi sahihi, eneo sahihi. Sasa ile inaanza kumlazimisha Mungu aanze kufikiria. Anaanzaje kufikiria imani yako? Kwa sababu umemuonesha. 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 Sasa unaweza kuwa na imani kweli, lakini imani yako ni ipi? Ni imani ya kuongea, imani ya karatasi, au ni imani ya kufanya? Au ni imani ya kufanya? Sasa unakuta vitu havitokei kwa sababu hujaelewa tu aina ya imani ulionayo. Mungu anafanyia kazi imani inayoonekana. Imani ya kuongea hiyo inakupa nguvu tu mwenyewe, lakini sio inakupa nguvu Mungu. Sasa angalia kinachotokea. Imani ya kufanya ni imani ya kutekeleza. Kuna mtu anatoka kwenye imani ya kuongea hadi kwenye imani ya kufanya. Ameruka hapo. Huyu anavuna alichopanda. Kuna mtu ambaye atatoka ya kwanza, ya pili, akaenda ya tatu. Huyu anavuna baraka. Ataishi kwa hivi, ukivuna ulichopanda utapata kidogo sana. Ukivuna baraka unapata nyingi. Leo nilikuwa stendi na kuna mzigo nilikuwa napokea. Nimekaa pale stendi kama dakika 40 hivi. Naangalia jinsi watu wanavyoishi. Nikasema kama Mungu angekuwa anafanyia kazi imani za watu, jamaa angekuwa matajiri. Kama swala ni kwamba una imani, Mungu anakubariki. Unajua imani ni kufanya kazi. Yaani imani ni ujasiri. Kwa mfano ukiangalia hii imani ya tatu, faith in action. Hii ni kufanya kazi. Ni bidii. Hii ni bidii. Imani kazini. Yaani hii ni imani kazini katika utendaji. Katika utendaji. Yaani nikasema kama Mungu angekuwa analipa watu katika huo mfumo, kwa sababu mtu anafanya kazi, Mungu angekuwa analipa kwa sababu mtu anafanya tu kazi, wale watu wa stendi wangefanikiwa sana. Wale piga debe wangefanikiwa sana. Lakini shida ni hawa jamaa wana imani ya kuongea na imani ya kufanya kazi, ila hapa katikati wameruka. Sasa kitendo cha kuwa na imani ya kuongea na imani ya utendaji, bila hapa katikati, Mungu anajiondoa. Anatunda vuna alichopanda. Hasa ni ile umeamka saa 11, umeamka saa 10, unaenda stendi unatafuta abiria yako mmoja, wawili, watatu, kwa nguvu zako unapata. Kesho tena hivyo hivyo, kesho tena hivyo, kesho tena hivyo. Kwa sababu gani? Kitendo cha Mungu kuona hujaanza kwenye karatasi na hakuna imani mwenyewe kwenye karatasi, anajua wewe ndugu yangu, wewe ni temporary. Yaani wewe mahusiano yako wewe na mimi Hapana. Naomba uvune ulichopanda. Uvune ulichopanda, kuvuna ulichopanda ni kutegemea akili yako mwenyewe. Ni kutegemea akili. Kuvuna ulichopanda ni kutegemea akili. Sasa Mungu anasema kama umeacha karatasi, ni bora uvune ulichopanda, mimi nisiwepo. Ukimwona mtu aliyesoma ameajiriwa sehemu toka ameingia kazini mpaka na staff, hiyo anavuna alichopanda. Alipanda elimu ikampa kazi, anaenda kustaafu. Kuna msomi amesoma akachanganya na imani ya karatasi, anajua siku ya kuingia na siku ya kutoka. Kitendo cha kujua siku ya kuingia na siku ya kutoka alianzia kwenye karatasi. Hatakuwa mvivu, atakuwa na discipline kwa sababu ametoa muda wake. Mungu akishaona tu ile imani kwenye karatasi, huyu mtu anamuondoa. Anamuondoa. Akiona huyu mtu hajaweka imani kwenye karatasi, anaongea tu na anafanyia kazi. Hapana, hapana, anasema hivi, wewe endelea, wewe endelea tu, haina shida. Hicho ambacho umekipata kitakusaidia. Kitakusaidia. Kwa hiyo lazima ukae chini uweze kuangalia ni imani gani ambayo leo unaifanyia kazi. Hasa baraka ni matokeo ya hizi imani zote tatu kufanya kazi kwa wakati mmoja. Imani ya kuongea, imani ya kuongea inafanya kazi kwa namna mbili. Kuna mtu anaongea kabla hajaandika na kuna mtu anaongea baada ya kuandika. Kuna mtu anaongea kabla hajaandika na kuna mtu anaongea baada ya kuandika. Sasa yote na yote, kama utaongea, utaandika, utaongea tena, yani utaongea, kuongea kuna nguvu ya kuandika. Ukiandika ukaendelea kuongea, unamwagilia ulichokiandika. Kitendo cha kuendelea kumwagilia ulichokiandika, Mungu anakupa mwelekeo. Tumesema imani ya kwenye karatasi inamlazimisha Mungu akupe mwelekeo. Kitendo cha kuendelea kuongea wakati umeandika, unajua unapata nguvu ya kwenda kutekeleza. Mungu ana mawazo atakayokupatia mpaka unafanikiwa. Mpaka unafanikiwa. Mimi kuna vitu 10 tu navitafuta kwenye hiyo huduma ya KingdomBusiness. Vitu 10 tu, vilikuwa 15 nimechuja mpaka vimebaki 10. Vitu 10 tu nimetoa mwaka mmoja kuvipata. Nimetoa mwaka mmoja kuvipata. Nikivipata tu hivyo, kitakachoendelea mbele ya safari sijui. Itakuwa imeshajulikana mwelekeo na kwaje. Sasa vimeandikwa chini kila siku. Unasema hii kitu napataje hii? Unarudi kwenye karatasi. Hii napataje hii? Hii napataje? Nijiposition vipi? Nijiwekaje? Okay. Nikifanya hivi itapatikana? Ni kwa nimekosea hapa? Sawa, haina shida. Hapa natakiwa nivumilie. Sasa kuna sehemu nenda una tune. Sasa okay. Hapa imeshakataa hapo. Sawa, haina shida. Kesho. Mungu anatafuta mtu anayefanya evaluation. Anakuja na fuatilia. Anafuatilia. Kwa sababu mwisho wa siku sifa na utukufu zirudi kwa Mungu. Sifa na utukufu zirudi kwa Mungu. Sasa kuna mtu anaongea vizuri na anafanya kazi vizuri, ana imani kwenye karatasi, apati. Mungu anamwambia utavuna ulichopanda. Kwa sababu mwisho wa siku ukiongea na ukienda kufanyia kazi, tutakuja kusauliana. Unajua mwanadamu, ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 6:3 Mwanzo 6 mstari wa 3, unajua Mungu alishapa kushindana shindana na mwanadamu kwa sababu alijua huyu jamaa huyu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 3, yaani kama leo tuko hapa sisi ni wazuri sana tukiwa kama tulivyo sasa hivi. Yaani kama tulivyo sasa hivi hapa kuna amani safi kabisa. Mungu akitaka afanye kitu abariki maisha kidogo tu bila standard, yani bila kukua.
Kwa sababu kuna maisha yanabadilika bila kukua na kuna maisha yanabadilika baada ya kukua. Akibadilisha kidogo tu, yaani anaanza kumuona Mungu kama kinyago. Sasa Mungu aliapa akasema kwenye kitabu cha Mwanzo 6:3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa hebu niambie ndugu yangu, kama Mungu alisema atashindana na mtu, leo anakupaje kitu bila utaratibu? Akashajua kwamba huyu jamaa ni msanii. Maana sema uende hivi anaenda hivi. Mimi ninachosemaga siku nikienda mbinguni nitamuuliza Mungu, sasa wewe Mungu, uende ujitafutia kazi ya kushindana na mtu, ulimpaje akili ya kuchagua? Unajua kitendo cha Mungu kupa akili ya kuchagua, akakupa nguvu ya maamuzi. Akakupa nguvu ya maamuzi. Kitendo cha Mungu kutupa nguvu ya maamuzi imempelekea Mungu atengeneze vitu vyake katika standard. Kila kitu Mungu anachokifanya anataka ajiridhishe. Kama huyu mtu kweli akivuka mipaka, kama mtu kweli akivuka mipaka, mimi nitakumbuka. Ashajua hatakumbuka. Asa ndugu yangu, acha wewe endelea tu na maisha yako na mimi niache endelea maisha yangu. Hata sehemu pekee ambayo Mungu anapelekea Mungu akuamini ni kwenye karatasi. Ni kweli utaongea, onesha imani yako kwenye karatasi. Onesha imani yako kwenye karatasi. Kuonesha imani kwenye karatasi ni kuonesha vitu ambavyo unataka Mungu afanye. Imani hatuzungumzii vitu vinavyoonekana. Imani tunazungumzia vitu ambavyo havijatokea bado. Tunapata nguvu kwamba vitatokea na tuko tayari kuamini kwamba vitatokea. Sasa Mungu anataka vile ambavyo leo unavifikiri vifanyike, vionyeshe kwenye karatasi. Vionyeshe kwenye karatasi ili majibu yakitokea tu, ajue huyu kweli huyu. Ajue kwamba kweli utakumbuka yeye alifanya. Lakini sasa unakuta inasumbua. Unakuta inasumbua. Kwa Mungu anafanya kazi imani inaonekana. Imani inaonekana. Imani inaonekana ambayo inapelekea Mungu afanye kazi na mtu kwa nguvu ni imani ya kwenye karatasi. Hizo imani zingine, kwa mfano imani ya kuongea, wapo wanasiasa wanaongea, kuna motivational speakers wanaongea, wanapata hela, sio kwamba wapate. Wanasiasa wanapata hela, wanavuna walichopanda. Hawana hamasisha watu, wanavuna walichopanda. Kwa sababu kitendo cha kuongea ule ni imani, ule ni ujasiri. Hawajautupa ujasiri wao. Hawajautupa ujasiri wao. Ujasiri waliouonesha unawalipa. Kila sehemu ukienda kuonyesha ujasiri wako unalipwa. Unalipwa. Lakini sasa kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Kwa kiwango gani? Pale pale stendi akatokea mzee mmoja tena leo. Ile mzee ametokea, kuna kijana mmoja akasema, "We mzee, aliyekudanganya nani kwamba stendi kuna hela? Kama mpaka sasa hivi umeshakaa miaka 30 hapo, huna hata nyumba. Si uende tu kalime vitunguu." Nikamwita yule kijana nikamwambia, kwani vipi huyu jamaa hawajui mwenzao mimi ndio naandaa somo. Akasema huyu jamaa vipi? Kaambia, huyu mzee sisi tunakuwa hivi kwa hapa. Angalia hata kiatu ni hana. Lakini anakula anaishi. Anakula anaishi. Imani yake inamlipa, inampa nauli, inampa kodi. Imani yake inampa. Karibuni sana jamani. Sio umeona? Sio kwamba utapata. Sio kwamba utapata. Imani yake inampa. Njoni kae kwa hapo. Nyie wawili wako kaeni kwa hapo. Imani yake inamlipa. Imani yake inamlipa. Lakini anavuna alichopanda. Anavuna alichopanda. Avuni baraka, anavuna alichopanda. Ngoja nikwambie ndugu yangu. Kwa mfano mimi nilipokuwa Dodoma na sukuma mkokoteni nauza maandazi, niliandika kabisa nataka kwenda Arusha Nilipochora ramani ya Arusha, hii Arusha hii, yani ramani nzima ya Arusha, hii Arusha ilionekana ni kaeneo kadogo sana, kuna Ngorongoro, sijui kuna wapi, ila Arusha hapa town ilionekana kaeneo kadogo sana. Nikaandika kabisa kwamba nataka niende hapa. Ilionekana eneo ni ndogo, lakini na population kubwa kuliko maeneo mengine ya Longido, sijui wapi na wapi. Nikasema nataka niende hapa, sikujui wala nini. Nikiwa na sukuma zangu mkokoteni, nafanya zangu kazi. Kila siku ile daftari ilikuwa daftari ndogo tu ya shilingi 100, zile za ndogo kabisa zile. Nilikuwa nimechora ile ramani. Siku moja nimeingia kwenye internet, nikagoogle Arusha, nikaichora. Nikasema nataka niende hapo. Panaonekana pana watu wengi, lakini kaeneo kadogo, nataka niende hapo. Sasa angalia, wakati naendelea kufanya ile kazi ya kusukuma mkokoteni, siku moja mimi na rafiki yangu tukasema hivi, haya masomo ya kuku tuyapeleke kanisani. Sio umeona? Tuyapeleke kanisani. Tukaenda kanisa la kwanza, tukawaambia sisi tunafundisha hivi na kuku, wakatunga mkono, lakini wakasema watatujibu. Tukaenda kanisa la pili, la kwanza ilikuwa la Anglican. Tukaenda kanisa la pili ilikuwa la TAG, hatukumkuta yule mtu. Baadaye tukaenda tena kwenye kanisa lingine. Baadaye tukaenda kwenye kanisa lingine kwa nataka tufundishe. Kwenda kwenye ile kanisa lingine tukakutana na mtu. Ile nani yale mafunzo wakasema mpaka wajadili na kanisa, bodi ya kanisa wajadili. Ila mtu mmoja ambaye alipokea pale kwa mzee wa kanisa, tukaanza kumuelezea huyo mambo ya kuku tunataka kufundisha. Yuko nje huyo, hatukuruhusiwa hata kuingia ndani kwenye kanisa. Tukaanza kumuelezea, bwana iko hivi kuku kiamua kufuga, akasema ndio iko hivyo, tukasema yule yule akakolea. Yule mmoja akakolea. Akana kuja nyumbani, namfundisha kidogo naondoka, namfundisha kidogo naondoka, namfundisha kidogo naondoka. Baadaye tukapata chance ya kwenda kwenye kanisa la Anglican tukafundisha. Tukaendelea kutengeneza network. Kumbe yule jamaa tulienda kumfundisha pale, tuliyomkuta nje ambao kanisa waligoma. Anauza ubuyu Arusha. Anauza ubuyu wapi? Arusha. Siku moja tunaongea naye anasema na mpango wa kupeleka ubuyu Arusha. Tunasema tutaenda wote huko. Story ilitokea hapo katikati, lakini hatukuweza kuja kwa muda ule ambao tulitaka tuje. Maana gari ilipata nafasi nyingine. Lakini alipokuja Arusha ndio alikuja kututangaza. Alipokuja Arusha akaja kututangaza. Alipotangaza Arusha akatungaja na mchungaji mmoja akatupigia simu. Nyinyi tumesikia ni walimu wa ujasiriamali sio nini? Akasema sasa mchungaji niko Arusha. Akasema uko wapi? Arusha. Sema okay. Sawa mchungaji. Mchungaji akasema sasa kanisa letu tuna mpango wa kufunga na kuomba. Tuone namna gani kama tutapata kibali cha nyinyi mje mfanye mafunzo wapi? Arusha. Jamaa kakata simu akasema ngoja kwanza nipumzike kwanza. Haba nikapiga. Jamaa mchungaji, sasa nyinyi mnaofikiri kufunga na kuomba? Mimi naomba niruhusu nije. Kapata upenyo tukaja. Amenipokea kwenye gari. Namuelezea kuanzia saa 1 amenipokea pale nani? Pale nani? Stendi kuu mpaka saa 4 usiku. Naelezea kuku. Sasa baadaye kumbe jamaa ilipofika saa 2:30 hivi akawa sikilizi kumbe anashangaa. Akasema pastor vipi? Hivi hujamaliza tu kuku eleza. Nikamwambia Sasa kwa hiyo kesho sasa ilikuwa Alhamisi siku hiyo. Akasema Ijumaa wamama wanakuja wana kikundi sijui wana mambo yao maombi nini, utafundisha hilo somo. Nikasema poa. Kimoyoni nikasema ina maana maombi yamejibiwa mimi nilipokuja. Maombi yamejibiwa kabla ya nini? Kabla mfungo haujaisha, kwa sababu alikuwa kwenye mfungo wa wiki mbili. Mpaka leo ndio nikaingia Arusha ndugu yangu. Ndio maana ilikuwa ndio mpenyo wa kufika huku na vitu vingine vyote vinavyoendelea vinaendelea. Sio umeona? Lakini nilifanyaje? Niliandika. Nisingeandika ningevuna nilichopanda. Kuvuna nilichopanda ilikuwa maana yake nini? Ningeishi kwa mboga mpaka leo. Kitendo cha Mungu kuona kile kitu kimewekwa kwenye karatasi, anatafuta uwezekano. Huyu mtu atatokaje hapa? Afike anakotaka kwenda. Sio umeona?
Ibaki dakika moja tumshukuru Mungu. Yaani Mungu anatafuta uwezekano. Huyu mtu ameshaandika hichi kitu alichoandika, nafanyaje aende? Anamtoa huyo mtu. Huyo jamaa mpaka leo alikuwa anafanya biashara ya ubuyu hapa Arusha. Mpaka leo sijawahi kumsikia kama amekuja Arusha. Na ulizaga ubuyu watu wengine huko. Hajawahi kurudi tena. Na hiyo biashara mimi sijui kama anaendelea kufanya. Kitu kingine tena nasemaga sijui ilikuwaje. Hata huyo mchungaji mwenyewe niliyefundisha kanisa lake, hiyo kanisa haipo. Sasa mimi nasemaga hawa jamaa walitengenezwa ili mimi nije ni. Maana wenyewe waendelee na kazi. Kila mtu kuna business nyingine kabisa. Na kujua kama mimi nitakuja kufanya ninachofanya leo. Sasa yote na yote, Mungu anatafuta uwezekano akiona kuna maslahi yake. Akiona kuna maslahi. Kwa mfano nyinyi wanafunzi mnasoma leo. Haujaandika sehemu unataka kuwa rais, unataka kuwa waziri. Tumshukuru Mungu dakika moja kwanza, alafu turudi na somo letu. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa KingdomBusiness, Mungu wa wanafunzi wote wa KingdomBusiness duniani kote, Baba utukufu, Baba nasema asante. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu. Baba, tunakuomba tusamehe maovu yetu yote, utuponye na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante kwa hii nafasi mpya uliyotupatia siku ya leo tena kubadilishana mawazo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba Jehova, nasema asante. Tunaingia malangoni mwako, tunabisha hodi katika malango ya saa 11, tunaingia nyoyoni mwako kwa kusifu, kwa kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Jehova lihimidiwe, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba Jehova, nasema asante. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama Yesu Kristo, hakuna kama Roho Mtakatifu. Wewe ni Mungu wa miungu, Baba wa baba, mfalme wa falme, wewe ni mwanzo na mwisho, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Libarikiwe jina lako Mungu Baba, lihimidiwe jina lako Mungu Baba. Heshima ni yako, uwezo ni wako, nguvu ni zako, kibali ni chako Mungu Baba. Mtakatifu, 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 Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, Mungu wa watoto wenye mwili, Mungu wa watoto wenye pumzi. Baba, nasema asante kwa hii nafasi mpya uliyotupatia tena siku ya leo kukaa hapa na kubadilishana mawazo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante kwa kutupa kibali cha Kristo katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante kwa kutusamehe maovu yetu yote, kwa kutuponya na magonjwa yetu yote kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa maana fadhili za Kristo ni za milele, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante kwa kutupa akili ya Kristo, spidi ya kufikiri ya Kristo, ufahamu wa Kristo, maarifa ya Kristo, kazi ya Kristo, huduma za Kristo, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba Jehova, nasema asante. Libarikiwe jina lako Mungu Baba, lihimidiwe jina lako Mungu Baba. Baba Jehova, nasema asante kwa hizi zakatini mpya ulizotupatia, tunazifanya na kuzishangilia. Baba Jehova, nasema asante kwa haya masaa 24 uliyotupatia, tunayafanya na kuyashangilia katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nasema asante kwa hii sekunde moja mpya uliyofanya kwa ajili yetu, tunaifanya na kuishangilia katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, tunabariki hizi dakika mpya na kuzitakasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tunazungusha damu ya Yesu Kristo katika hizi dakika, tunaweka ukuta moto, uzio wa moto katika hizi dakika, tunaweka malaika na makerubi wakapate kulinda hizi dakika. Roho ya uovu, roho ya chafu, roho ya dunia isiingie katika majina yetu, katika akili, katika nafsi, katika roho, katika mwili, katika maisha, katika kazi, katika huduma. Baba, nasema asante. Mtakatifu, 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 Mungu Bwana Yesu Kristo, Baba wa utukufu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Baba, nasema asante kwa hii nafasi mpya uliyotupatia, tunaifurahia na kuishangilia katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante kwa hii fursa mpya uliyotupatia, tunaifurahia na kuishangilia. Bwana ndiye mchungaji wetu, hatapungukiwa na kitu katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2018 hatapungukiwa na wateja katika biashara, hatapungukiwa na wanafunzi katika vyuo, katika shule, katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Mwaka 2018 hatapungukiwa na roho ya Kristo, roho ya hekima, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka 2018 hatapungukiwa na furaha, amani, upendo, fadhili, uaminifu, uvumilivu, wema, pona, nidhamu katika jina la uwezo la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu. Baba Jehova, nasema asante. Lihimidiwe jina lako Mungu Baba, libarikiwe jina lako Mungu Baba. Heshima ni yako, uwezo ni wako, nguvu ni zako, kibali ni chako.
Roho Mtakatifu, tunakaribisha tena katika kipindi kipya cha dakika 60. Uwe mwalimu wetu, utufundishe na kutuongoza katika njia yetu pasawa kupita. Utufundishe njia zako, tuonyeshe njia zako katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Utupe akili ya Kristo, tupate akili ya Kristo, utupe akili ya Kristo, tupate kumjua Mungu Baba, kumjua Kristo, kumjua Roho Mtakatifu kwa undani zaidi. Baba, nasema asante. Bariki nafasi ya kila mmoja aliyefika tena katika kipindi chetu cha siku ya leo. Bariki watoto wanaotufuatilia kwa njia mbalimbali, njia ya mtandao, njia ya redio, wanaotufuatilia kwa vyombo mbalimbali vya usafiri, kupitia vyombo vya usafiri, kupitia toyo, kupitia magari, kwenye vikundi mbalimbali. Baba, nasema asante. Bariki kila mmoja, achilia mpenyo katika shughuli alizonazo. Bariki akili yake, bariki fahamu yake, bariki kazi, bariki huduma, bariki maisha yake kwa ujumla, bariki kila kitu anachokifanya katika mkono wake. Baba, kikapata kuzaa na kuongezeka katika jina la uwezo wa Yesu Kristo wa Nazareth. Baba Jehova, nasema asante. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, pokea shukrani zetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Haleluya, amen. Watu namshukuru Mungu kila ikifika dakika 59. Kila ikifika dakika 59 wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo kila unapomshukuru Mungu kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha, na kuna kitu ambacho kwa kimelala kinaamka. Kwa hiyo anza kuangalia unajipangaje. Kwa watu wa Mungu, somo letu leo nasema ni masomo ya start on paper. Unajua ishakuwa start on paper class, yaani darasa maalum la kuanza kwenye karatasi. Itafika kipindi itabidi iwe hivyo. Haiwezi kuwa series tena, itakuwa start on paper class. Ni kama unavyoona business class, Darasa la nini? La biashara. Sasa itabidi ifike start on paper class. Yaani sasa itabidi tuzote tunalipa start on paper class. Maana sasa leo ni somo la 37. Sasa ishakuwa class hiyo. Kwa hiyo leo tunaangalia kipengele kinasema the display of faith. Kuonyesha imani. Kuonyesha nini? Imani. Kwa mfano wewe ni mwanafunzi leo. Unajua mwanafunzi ni mtu yote anayejifunza. Wote hapa sisi ni wanafunzi. Kujifunza ni imani. Kwa sababu kile kitu hujui, si ni kweli? Kwa sababu imani unakuwa na wako utapata na kitu ambacho huna. Yaani angalia, unapoingia darasani ile ni imani. Kwa sababu unaamini utaelewa wakati bado ni mjinga. Si ndio? Aha. Sasa angalia, unafanya hivi. Unaandika chini kitu ambacho unataka Mungu akufundishe. Sio mwalimu wako, sio nani. Darasani utaingia kama kawaida. Unaandika chini ambacho unataka Mungu akufundishe. Angalia muujiza utakaotokea. Kwa mfano, mimi nafundisha hili somo la Start on Paper. Na leo tunaangalia the display of faith. Wewe kuna kitu umeandika unataka Mungu akufundishe. Wakati mimi nikiendelea kufundisha, asangalia imani ya kwenye karatasi. Wakati mimi nikiwa naendelea kufundisha, Mungu anatafuta uwezekano wa wewe kuelewa kitu kipya kinachoendana na ulichoandika. Sio, umeelewa? Kwa mfano, mtu anaenda kuangalia mpira Yanga na Simba kule uwanjani, Arsenal na Manchester, kwenye hizi vitu wanaonesha. Tofauti ya maskini na tajiri iko hivi. Maskini anaenda kushabikia. Anaenda kufanyaje? Wanapigana maskini wawili. Kisa kuna timu moja imefanyaje? Imeshinda na nyingine imeshindwa. Lakini tajiri afanyike ujinga. Tajiri akienda kwenye mpira, kama hii ni Arsenal, hii ni Manchester, anafanya hivi. Anasema hii Arsenal ni kampuni yangu, hii Manchester ni kampuni ya rafiki yangu. Umeona kinachotokea? Anachukua maji yake makubwa, anasimama pale, anatulia, yuko na kalamu na karatasi. Anaangalia nini? Mpira. Akiona timu ya rafiki yake inashinda, ni kampuni ya rafiki yake inafanyaje? Inashinda. Akiona ni timu yake ndio inashinda, anajua kampuni yake inafanyaje? Inashinda. Wakishamaliza mchezo, ni timu gani imeshinda? Ya rafiki yake imeshinda. Anarudi kwenye timu ya mpira, anajiuliza kwa nini hao jamaa wameshinda? Walikuwa wanalipwa kwa wakati, walikuwa wanafanya mazoezi ya kutosha, wafanyikazi hawa jamaa wanalala mahali pazuri, Wameandaliwa kisaikolojia, ndio maana wamefanyaje? Wameshinda. Jamaa anachukua yale mavitu ya kwenye mpira, anahamisha kwenye kampuni yake. Anasema kumbe nikianza kulipa wafanyakazi wangu kwa wakati tutashinda. Nikianza kuwatrain wafanyakazi wangu kila mwezi namleta mkufunzi afundishe wafanyakazi wangu, tutafanyaje? Tutashinda. Nikihakikisha wafanyakazi wangu naona kwenye mazingira mazuri, tutafanyaje? Tutashinda. Sasa angalia ile wazo amepata wapi? Kwenye mpira. Wote mmeingia, mmetoa 30,000 kiingilio. Jamaa ametoka na wazo la kwenda kuboresha kampuni. Alafu na jamaa mwingine ametoka na ngeu. Hebu niambie ndugu yangu. Sasa kwa nini tajiri amepata hicho kipato? Alianza kwenye karatasi. Kitendo cha kuanza kwenye karatasi, Mungu anakuheshimu. Yaani kila sehemu kitembea, Mungu anakupa uwezekano wa kupata kile kitu. Sio, umeelewa? Yaani anakupa uwezekano kwamba wewe ngoja, umeingia kwenye ile eneo, ngoja nikupe uwezekano. Nimekwambia imani ya kuongea inakupa nguvu wewe ya kuchukua hatua. Imani ya kwenye karatasi inamlazimisha Mungu atafute uwezekano wa kupata kile kitu. Ndio Mungu anamwambia Habakuki, iandike njozi yako chini, uifanye wazi sana katika vibao, ili apate kuisoma aisome kama maji. Hapo anamwambia ijapokawia ingoje. Ina maana hapo sema ijapokawia ingoje, Mungu yupo kazini. Yupo wapi? Kazini. Asije kwambia ijapokawia ingoje wakati yupo kazini. Unangojea kitu gani ambacho je? Kwanza Yesu ndiye ametoa agizo. Amemwambia andike, hapo amwambia asifanyaje? Awe na subira. Sasa unakuta vitu havitokei kwa sababu unavuna ulichopanda. Ukiishi kwa kuvuna ulichopanda sio cha kudumu. Yaani kuishi kwa kuvuna ulichopanda, cha kwanza sio cha kudumu. Cha pili ni kidogo. Unatumia nguvu kubwa unapata kitu kidogo. Unatumia nguvu kubwa sana unapata kitu kidogo kuvuna ulichopanda. Lakini ukianza kuvuna kwa baraka, ina maana ni Mungu ameingilia kati hiyo issue yako. Ni Mungu ameingilia kati hiyo mpango unaofanyia kazi. Hapo unakuta unafanikiwa. Unakuta unafanikiwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 19. Ufunuo 1 mstari wa 19. Neno mnasema nini? Ufunuo 1 mstari wa 19. Neno mnasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona, na hayo nayo yaliyopo na yale yatakayokuwako, yatakayokuwa baada ya hayo. Naomba nirudie ile andiko. Ufunuo 1 mstari wa 19. Ufunuo 1 mstari wa 19. Neno mnasema, basi uyaandike mambo hayo uliyoyaona. Uyafanyaje? Kuna mambo umeona kwenye akili yako, andika. Unataka kuwa rais, andika. Unataka kuwa rais wa kampuni yako, andika. Si umeona? Unataka kuwa sijui kuwa mmiliki wa sijui wa kampuni, andika. Unataka kuwa na chuo, andika. Haya mambo uliyoyaona, umeona wapi kwenye akili, yaandike. Yaandike. Na Mungu nazidi kusema, nasema mambo hayo uliyoyaona na hayo yaliyopo, na hayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Unakuwa na kitu kinaitwa sehemu yako ya kuandika ndoto zako, maono yako. Kuna vitu umeviona kwenye akili yako unaandika. Kuna vitu utaviona kesho unakuja unaandika. Kuna vitu unaviona kesho kutwa unafanyaje? Unaandika. Mungu anaachilia. Hasa Mungu huwa anapita anatafuta watu wenye imani. Anatafuta watu wenye imani. Tukisoma kitabu cha Mithali 8. Ndio nikuoneshe. Anapita anatafuta watu wenye imani awape utajiri. Awape utajiri. Mithali 8. Mithali 8. Sasa swali ni kwamba Mungu akipita atakukuta? Mithali 8 mstari wa 20 na wa 21. Mithali 8 mstari wa 20 na 21. Neno Mungu nasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwalipishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Anatembea katika njia ya haki. Neno Mungu nasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Sasa swali linakuja, Mungu anapopita ili akupe utajiri, anakuta na imani ipi? Sio, unaelewa? Mungu akiwa anapita anataka kukupa utajiri, atakuta na imani ipi? Sasa angalia, Mungu alikuta na imani ya kuongea, anajiuliza nitapata maslahi kwa huyu jamaa? Anajua huyu jamaa sitapata maslahi, naacha. Ambaye hiyo imani ya kuongea imlipe mwenyewe, mimi simlipi. Anapita naona upo kwenye imani ya kutenda. Je, kabla ya kutenda uliandika? Anaona huyu jamaa amesikia kitu kwa mtu, ameenda kufanyia kazi, ameruka hatua ya kuandika. Anasema huyu jamaa hata nikimfanikisha kwenye, ni kweli anafanya kazi kwa nguvu, anafanya kazi, anajituma, lakini huyu jamaa nikisema niingilie kati, mimi nitapata kitu, mimi nitapata changu hapo. Mungu anasema huyu jamaa sitapata changu. Afu kwanza mwanadamu ni msahaulifu, anakuacha. Akifika akakuta umeandika sehemu na uko tayari kufanyia kazi, anakutafutia mpenyo, anakutafutia mpenyo, kwa sababu anajua mwisho wa siku hata ukisahau kuna sehemu ya kurudi kukumbusha. Ndio mjomba, ina maana kipindi kile ulivyokuwa fala kabisa, huelewi hata kitu. Uliposema nataka akili nilivyokupa, umeshanisahau. Anakurudisha sehemu uliyokuwa umeandika, anamwambia ise, angalia hapo, si uliandikaga hapo ulipokuwa hewa kabisa. Mimi kuna vitu naviangalia nilivyoandikaga nilipokuwa Dodoma, na leo vimetokea. Nasemaga ise, kumbe kweli Mungu anafanya kazi na watu. Lakini kipindi kile naandika nilikuwa blank kabisa. Yaani kitu cha kwanza niliandikaga, nilisema nataka nipate nafasi ya kujifunza kwa muda mrefu, kufikiri. Kujifunza kwa muda mrefu kufanyaje? Kufikiri. Kwa sababu mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa na hiyo tabia. Kwa najifungia tu ndani nakaa peke yangu. Mimi nakumbuka niko darasa la 7 na sijui matokeo ya form 1. Niliandika kwa mkono wangu mwenyewe kitabu cha kinaitwa cha Kadege cha kuanzia form 1 mpaka form 4 kwa mwezi mmoja. Mpaka kidole kilikuwa kinawaka moto. Baba akaniambia hivi, wewe unataka tukakate kidole? Nikamwambia mzee usijali. Sina kazi ya kufanya na siwezi kwenda kucheza na wenzangu nje. Niko naandika tu. Niko naandika. Zile daftari zilikuwa za 300 300, 14. Alafu darasa 7 ndugu yangu. Hebu niambie. Kwa mkono, yaani mpaka kidole kianza kuwaka moto. Baba anasema, alafu cha ajabu angalia, hadi usiku nawasha kibatari naandika. Usiku. Baba anasema una mtihani, nikamwambia hamna mzee, nataka hii kitabu nimalize. Hebu niambie. Sasa nilikuwa nasema nataka nitafute, nenda Arusha. Kichwa kilichonivuta kuja Arusha ni vitabu vyangu. Kwa sababu nilitafuta mikoa mingine jinsi ya kutengeneza Kagoma. Lakini nikasema nataka nipate mazingira ambayo itanisaidia niweze kufikiri. Kwa hiyo leo nimepata setting tu ya kusema nitakaa miezi 40 kujifunza. Ni majibu tosha. Ungepata wapi hilo wazo? Leo kitabu unaandika kama mvua, wiki mbili wiki tatu kimeisha. Mpaka sasa nimeamua kuacha. Nifanye tu vitu vingine. Nimeamua kuacha nifanye vitu vingine. Sasa unaanza kuona kwamba yani niliandika. Kwa sasa kila nikirudi nikiangalia nasema okay. Vitu vinatokea, vitu vinatokea. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa Arusha na miaka 3. Yaani nikirudi kuangalia vitu vyangu miaka 3 nilivyoandika, naona vimetokea. Nasema kumbe hata nikiunga miaka 3 mingine mbele vitatokea vingine. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu anafanyia kazi imani ambayo umeionyesha kwenye maandishi. Umeionyesha kwenye maandishi. Kuna vitu mimi naona kabisa natembea kwenye ramani ya Mungu, sibahatishi. Sibahatishi kabisa. Ukiangalia kwa nini Mungu anataka mtu anayeandika? Kuna kitu Mungu atafanya kwako leo. Kesho kupitia kile kitu kitamsaidia mwingine kwenye wazo jipya ambalo Mungu atampa yule mtu. Umeelewa? Mungu harudiagi mawazo kuwapa watu. Ukiangalia hata hivi vitu ambavyo tunavisoma kwenye Biblia sio vitu ambavyo leo sisi tunataka tufanye. Ila vinatupa maelekezo kwamba kama kuna kitu kama hichi Mungu alifanya kwa huyu mtu, na wewe leo kwenye kazi hii Mungu atafanya. Sasa kwa nini Mungu apendi leo afanye kazi na wewe mfumo wa kazi ule ule na kesho tena aanze kufanya kazi na mtu mwingine upya? Mungu afanye hizo biashara. Mungu ni mwekezaji ndugu yangu.
Mwekezaji ni mtu ambaye anafanya kazi na wewe leo, anajua atavuna kwenye vizazi vyake viwili vijavyo. Ukiona mzungu anakuja Tanzania, anaangalia vizazi viwili vijavyo. Mimi nakumbuka nilipoenda Marekani mwaka 2011, wazungu waliniuliza, umeshakwenda Serengeti? Nikamwambia hapana. Umeshaenda Ngorongoro? Hapana. Mlima Kilimanjaro? Hapana. Mikumi? Nikasema yes, niliwahi kwenda nikiwa form 2, nilipandaga, nilifanya vizuri darasani, mkuu wa shule akatupeleka Mikumi. Nikasema nishaenda. Ruaha sijawahi kwenda. Sasa unakaa Iringa hujawahi kwenda Ruaha? Nikamwambia. Na mimi nikawarudishia maswali. Nikamwambia nyinyi mnakuja kote kule. Kwa sababu mimi budget niliyokuwa nimetumia ya kwenda Marekani na kurudi ni milioni 18. Walipokuja kunitajia hizi hela, nikasema si bora mngenipa tu, ningekuwa nimeshafanya vitu vikubwa Tanzania. Wakasema hii kitu uliyoipata ni kubwa kuliko hizo hela tungekupa. Nikasema sawa. Mimi nikauliza swali, nyinyi mnawezaje kuja Tanzania na gharama zote hizo afu mnaenda Mikumi? Mnaenda wapi? Mikumi. Wakasema sisi hatuangalii leo maisha yetu, tunaangalia vizazi viwili vijavyo, kwa sababu hata sisi leo tunaishi maisha ya vizazi viwili vilivyotoka vimetutengenezea sisi maisha. Kwa na sisi tuna deni la kuwatengenezea vizazi viwili vinavyokuja. Nikasema hivi, mbona maisha ni mapya kabisa haya? Ina maana yule jamaa anayekuja unamwona anafanya vile, anakuja. Yeye alishatengenezwa maisha na babu yake. Sio umeelewa? Nikasema hivi imekaje? Nilipokuja kusoma Biblia, ukisoma kitabu cha Mathayo, cha Mithali, nikasema mbona hii kitu ni Biblia kweli? Ukisoma Mithali 13 mstari wa 22, neno Mungu liko wazi hivyo hivyo. Mithali 13 mstari wa 22. Neno Mungu nasema, mtu mwema huwaachia wana wanawe urithi, bali na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Nikasema hii jamaa majamaa majanja haya. Hii kitu alichukua kwenye Biblia mzee. Wakasema wao wakija Tanzania, wakija sehemu mbalimbali, wanafanya research. Wanajiuliza kwamba mimi leo nitaacha kitu gani ambacho kitakuja kulipa hizi hela kizazi cha pili kijacho. Nikasema hivi, okay. Asa Mungu yuko hivi, akifanya kazi na wewe leo, mfumo wa kazi kama alivyofanya kazi na wewe hivyo hivyo, anakuja kumpa mtu mwingine kazi. Alafu anasema mtazame huyo jamaa. Yeye ana kazi zake pembeni. Sijui umeelewa? Asa kwa nini anakulazimisha uandike? Iwe kumbukumbu kwa kesho wenzako. Kwa mfano kama leo tunafundisha, tunafanya hivi, umetoa muda na nini? Baada ya miaka 100 ijayo, mtu atakuja kuona kitabu changu. Anasema hii ni shule yote, mikampuni yote, kumbe haijatokea. Kuna jamaa alishakaa miezi 40 barabarani. Kumbe inawezekana. Kuna mtu anachukua tena hatua. Sio tena anaenda kwa Mungu. Unakuja kwenye ile nani ushuhuda ambao Mungu alikupa. Tusome kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Warumi 15 mstari wa 4. Inakupa hope. Inampa mtu mwingine hope kwa sababu yako. Asa wewe kama unakataa kwanza kwenye karatasi, Mungu naye anakataa kufanya kazi na wewe. Kwa sababu Mungu ni mwekezaji, Mungu hafanyi kazi ya hasara. Asa Mungu afanye kazi ya hasara, wewe unafanya kazi ya hasara, wewe ndiye unayekula hasara. Kitabu cha Warumi 15 mstari wa 4. Neno Mungu linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Sio umeelewa? Ili kufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Naomba nisome kwenye version nyingine ya Habari Njema. Kuna kitabu cha Habari Njema. Kama niliandika hilo eneo. Hapo kwenye nani? Kwenye eneo la anasema ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Yaani ili kwa uvumilivu na kwa kuwa na imani ambayo ilitokea tupate kuendelea kuwa na nini? Na tumaini. Sasa angalia, Mungu anafanya kazi na wewe kwanza. Ukidocument anasema huyu jamaa safi sana. Yaani huyu jamaa jamaa wangu vizuri kabisa huyu jamaa. Yaani Mungu anasema kabisa sijafanya kazi ya hasara. Hivyo wewe unafanya kazi ya hasara ndugu yangu? Unajua kabisa hii ni hasara. Unafanya? Unajua uzuri wa Mungu, Alishamtengeneza mtu kwamba anaweza kujitegemea. Kitendo cha kumtengeneza mtu kwamba anaweza kujitegemea, kipindi anajiuliza yeye afanye kazi na wewe, anaanza kuangalia faida. Akiona kuna faida anasema tumia akili zako mwenyewe. Kula utakula, lakini huwezi kuwa maarufu, huwezi kuwa mtu mkuu, huwezi kuwa kwenye historia, utakuwa tu uliwahi kuishi kama mbu. Unajua brother, mbu, yaani mbu anapita saizi hapo, ukipiga picha ameshakufa. Sasa unaanza kuishi kama mbu, unakufa kifo cha mbu, watu wanakuonea. Mungu anasema poa, umekubali mwenyewe. Kisa nini? Hujaandika tu. Yaani kitendo cha kutokuandika tu, yaani unakosa kila kitu kwa Mungu. Urithi wote wa Mungu unakosa. Kalamu na karatasi ya 200 unakosa urithi wote. Sasa huwezi kuona ni ujinga. Huwezi kuona ni ujinga. Mimi nafikiri ndio maana Mungu anasema kila siku nifundishe haya masomo. Kwa sababu kuna kitu kidogo tu inapelekea watu wengi leo wasifanye vizuri. Kuna mtu anafanya kazi sana. Anafanya kazi ya injili, anaenda kwenye kituo cha watoto yatima, anatunza mazingira. Hiyo ni imani kwenye utendaji. Lakini ameruka kwenye karatasi. Mungu anasema aisee, andika kwanza. Kuna mwanafunzi wetu mmoja aliuliza akasema, sasa mimi zile kazi zote ambazo nilikuwa nafanya hapo nyuma sijaandika, ina maana nimepata hasara? Nilikuwa naenda kwenye vituo vya watoto yatima, nilikuwa naenda kuvuna nafsi, nilikuwa naenda, ina maana nimepata hasara? Sio kama nimepata hasara, alivuna alichopanda. Alivuna alichopanda. Unajua imani yoyote ile inakulipa, ila size ile size ya kulipwa. Je, unavuna ulichopanda au unabarikiwa? Au unafanyaje? Unabarikiwa. Ukiangalia mimi nilikuwa nauza mboga za majani, nikakamata dili ya kuja Arusha. Mimi sikuvuna nilichopanda ndugu yangu, mimi nilibarikiwa. Kwa sababu jamaa mpenyo alioachilia ndio leo napiga nao hela huko mjini. Yaani kitendo cha kunishusha tu Arusha na kupa kwenye ile gari lao ambao ilikuwa inapakia ubuyu, tulimwambia lugha moja, tukamwambia hii gari tufanye hivi, hatuwezi kupanda kwenye ile gari. Akasema ni ngumu kwa sababu space iliyobakia, unajua ubuyu akipakia, ubuyu unaishia hapa, hii space inakuwa na nafasi mpaka huko nyuma, ili wakifungua, unaelewa? Jamaa akasema hii space labda watu wanaweza kukaa, lakini kuna chance moja, wenye ubuyu ni watatu mabosi, ila kuna mmoja amesema hataenda. Kwa hiyo nafasi mnaweza mkapata. Tukasema poa, tukashangilia mzee, tukasema yes, tumeshafika Arusha. Jamaa tukaanza kuona anajiuliza, anasema sasa nitawapeleka wapi kule mimi Arusha mwenyewe sina ndugu na nikamwambia mjomba, sikiliza, ukitufikisha tu Arusha ukasema hapa ndio Arusha, tushushe popote pale, wewe tuache. Wewe tushushe popote. Imani sema hapa ni wapi? Ya Arusha. Sisi tutaulizana hadi stendi tutajua. Kama kiweza kutushusha stendi itakuwa vizuri zaidi. Lakini hata ukitushusha ukasema hapa ni Arusha, tutaulizia mpaka tufike stendi. Unajua tukishafika stendi ndio tumeshafika mjini. Hebu niambie sasa imani kama hiyo ndugu yangu. Alafu umeandika. Kwa nini Mungu asikuachie mpenyo rafiki yangu? Nakumbuka yani yule jamaa ndio alikuwa mlango wa mimi kuja huko Arusha. Na vitu vingi sana mimi vimetokea Arusha. Vitabu nimeanza kuandika toka 2015. 2011 ndio nilipata wazo la vitabu. Lakini kitabu cha kwanza nimeandika, nimezindua 2016 baada ya jamaa kuniingiza mjini. Sasa huwezi kuona mzee la lamani ndio aliyenicholea. Sasa ile mimi siwezi kusema nilivuna nilichopanda. Kuvuna nilichopanda itakia nimuuzie mtu mboga anipe hela. Akinipa hela labda niungeunge niwekeweke zile budget na nini, ndio mwisho wa siku labda nifike huko. Sasa unapata muujiza tu kama upapo. Unaingia unapata lamani, kila kitu nilichosema nakitaka. Naona vinatokea, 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 vinatokea. Na nilikuwa sijui kama nitapataje. Kwa hiyo unaangalia kwamba kuanza kwenye karatasi kunamlazimisha Mungu akufikirie. Kwa sababu anajua atapata kitu chake. Na kitendo cha Mungu kukufikiria ni kwamba ameona kwamba kazi kama hii hii nitafanya na watu miaka 20 ijayo. Mambo mimi kuanza kurudia kuwapa tena watu maelekezo. Yaani kama leo eti haya masomo tunayofundisha leo, eti Mungu tena siku nyingine tena aanze kufundisha tena kama tulivyofundisha. Mungu anasema wewe uchwara mimi sifanyi. Hasa naangalia hawa jamaa wanatunza kumbukumbu.
Wanarekodi, wanaandika kwenye vitabu, anasema hao jamaa naongezea mafunuo. Kuna siri watu hawajui. Kwa nini hao jamaa wanafutia masomo mapya kila siku? Kuna vitu fulani vidogo vidogo Mungu anasema ngoja hawa waendelee kupewa. Waendelee kupewa kwa sababu wanayatunza. Kwa sababu miaka ijayo hatuwezi kuongea hivi. Ni sauti zitakuwa zinaongea huko. Ukiangalia leo ni tarehe 2 mwezi wa 11 2018, miaka 100 mbele sauti zitakuwa zinaongea. Zinakuwa hatupo. Si ni kweli? Vitabu vinaongea. Mungu anasema hivi, jamaa nikiwaongezea wanatunza. Nikiamua kufanya kazi na watu wengine kesho kama hii, nitawaambia sikilizeni, kasomeni vitabu, nendeni maktaba, nendeni kwenye makumbusho, mkaangalie vitu kama hivi, mtavikuta, mtafanyia kazi. Leo angalia Nyerere, sisi tunachukua vitu kwenye makumbusho tunasoma. Watu hawana nguvu kama jamaa alivyokuwa nayo. So unaona? Kwa hiyo Mungu anaheshimu sana mtu anayeandika. Anaheshimu mtu anayeandika kwa sababu anajua kesho na kesho kutwa atataka afanye kazi na mtu kama hiyo hiyo, au kuna kitu anataka apate pale. Je, atakipata? Kama uandiki na maana kazi akikupa wewe imekufa. Ikifa kesho tena aanze upya. Anasema wewe hapana. Anasema hapana. Watu wa Mungu, kama kuna swali, tumebakia dakika moja, saa 11:30 watu tunamaliza kipindi. Somo letu leo kunasema ni masomo ya Start on Paper. Leo tunaangalia kipindi kinasema the display of faith, kuonyesha imani. Nachotaka mimi uende ukajiulize ni kimoja tu kwamba imani yako ni ya kuongea, imani yako ni ya kwenye karatasi, au imani yako ni ya matendo. Kitendo cha kutoka kwenye kuongea mpaka kwenda kwenye matendo, ukaruka imani ya karatasi, ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana. Mungu atakulipa, utajua, utamrudishia sifa na shukrani. Ila Mungu akikulipa na ukajua, unamshukuru yeye. Utajuaje? Usiuliandika? Kipindi unaandika mzee huna hata 100. Akili ni hewa. Umeandika hapa imejaa. Siku amekupa aka daftari akatapotea. Siku umekaa mzee unakula kuku kwa mrija wa peni. Unajua kuna kula kuku kwa mrija wa peni. Unafahamu zile juisi ambazo unakuta juisi imejaa afu unavuta. Unavuta au sio? Unajikuta imeisha tu, imekuwaje hii? Sasa kuna kuku anasagwa afu nakula kwa mrija wa peni. Hasa baada kuna siku hiyo umekaa na kitabu kwako, umekaa sehemu mzee, umepiga zako nne, umemsahau Mungu. Sasa Mungu anasema huyu jamaa mimi namfanyaje huyu? Unashangaa ghafla mtoto wako anakuja sema dadi dadi, angalia kitabu, angalia kitabu. Okay. Says zamani nilikuwa na akili. Sasa zamani nilikuwa na akili. Mungu anakufunulia karatasi ile uliyoandika kipindi unadhani na ulioandika. Unashtuka pale pale, unasema Mungu wangu, kama niliwahi kuandika hivi vitu vilikuwa vijatokea, leo nakula kuku kwa mrija wa nini? Wa peni. Unajua start on paper afu kula kuku na nini? Na mrija wa karatasi wa nini? Mrija wa kalamu. Kitendo cha kukumbusha, unamrudishia sifa na shukrani Mungu. Lakini vinginevyo, Kwa leo andikeni, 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 andikeni. Onesheni imani zenu kwenye karatasi. Mungu ataachilia. Mungu ataachilia. Swali? Kama kuna swali basi uliza.
Hiyo faith ni action, haina kutoka Biblia.
Okay. Hapa ni Yakobo 2 mstari wa 14 hadi wa 17. Imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Ya, nashukuru kunikumbusha. Kila kitu ambacho nakiongea kinaandikwa ndugu yangu. Kwa sababu hapa ni bank, the bank of faith. The bank of faith, kingdom business, the bank of faith. Makatiba yetu sisi neno la Mungu. Kwa hiyo kila kitu ambacho tunakiongea ni kitu ambacho ni Mungu amesema tufanye na kinaandikwa. Okay, basi kama hakuna swali tena jingine tusimame tufunge kipindi chetu. Tukaribishe tena kipindi kingine kila siku saa 4 mpaka saa 5:30 tuna kipindi. Saa una swali?
Na swali. Ile mafanikio hayawezi yakaja automatic.
Mafanikio? Hapana. Hakuna kitu chochote cha thamani kinapatikana bure.
Kwa mfano, angalia tu mtu ambaye alikuwa na wazazi wenye pesa. Wale wazazi walilipa gharama ya zile pesa, lakini siku anapewa urithi wa zile pesa, tunamhesabia tu miaka 3 tu, hana hata 100. Sasa kama mafanikio kwa ingekuwa kuja automatic, ina maana yule jamaa automatic angechukua ile hela. Ila kuna wazazi wajanja wanafundisha watoto wao wanachokifanya. Wahindi wanafanya hicho kitu. Anaenda dukani na mtoto wake. Umeona? Siku mzazi anaondoka, pesa inabaki. Kwa sababu misingi ya ile pesa mtoto anajua. Tumeelewa? Halafu pia ukisoma kitabu cha Mathayo 11:12, neno Mungu inaonyesha kwamba hakuna mafanikio yanayopatikana bure. Inasema ufalme wa Mungu unapatikana na watu wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu na uteka. Ufalme wa Mungu maana yake ni Injili. Injili ni habari njema. Habari njema ni habari za maisha mazuri. Ina maana kama kuna habari njema kuna habari mbaya. Yaani habari njema ni habari za kitajiri. Kama kuna habari za kitajiri kuna habari za kimaskini kweli? Sasa angalia, umeshaambiwa huu mfumo huu haupatikani bure. Unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanafanyaje? Wanaoteka. Kwa sababu gani? Wewe leo kiwango cha akili utakayokuwa nayo ndio kitaamua maisha. Hakuna kitu chochote kwenye akili kinaingia kirahisi, na hakuna kitu chochote kwenye akili kinatoka kirahisi. Si umeelewa? Ukitaka kuingiza kitu chochote kizuri kwenye akili lazima utumie nguvu. Kuna somo nilifundisha hapa la Start of People linasema force it and in mind. Yaani with paper. Yaani lazimisha akili yako. Yaani lazimisha kitu kwenye akili kiingie na kitoke. Ukiona mwanafunzi leo anasoma ameweka miguu kwenye maji, analazimisha kitu kiingie kwenye nini? Kwenye akili. Yaani anapambana na usingizi kitu kiingie kwenye nini? Yaani hana shida na miguu, ana shida na nini? Na akili yake. Hasa na mambo ya Mungu ni hivyo. Yeremia alipewa kazi ya kubomoa, kuvunja, kuharibu, then ajenge. Sasa leo kuna mawazo kwenye akili yako inabidi yaondolewe, hayaondoki kirahisi. Kwa mfano unakuta leo kwenye familia yenu mmekuwa mnategemea mizimu, matambiko kwa muda wa miaka 20. Eti leo mtu ameokoka leo siku moja tu anasema mimi mizimu na kila kitu imeisha. Sio kweli, yale majamaa yanaendelea kukaa. Sasa ana kazi ya kufanya ya kuyaondoa yale majamaa. Anaondoaje? Hawezi kupambana nayo. Anaingiza nuru. Ukitaka giza liondoke, usisukume giza, lete mwanga. Lenyewe litafanyaje? Naondoka. Kwa mfano kama mimi nasema nimetoa miezi 40 ya kujifunza. Si kwenye utamaduni zetu hatukuwa na hiyo mambo ya Mungu. Sisi tulikuwa tunaenda tu kanisani, lakini tulikuwa na mti wetu kwa hapo mbele ya nyumba mkubwa. Ukiona shida yako unaenda kuongea pale, ukiongea na unafanikiwa. Nakumbuka babangu siku moja amenunua toyo. Siku tatu hajaendeshwa. Unaambiwa hii toyo kabla hajafika mtu fulani aje aseme kwenye mti. Haiende? Jamaa tunaiangalia tu mzee kapya, tunajua kitu kipya. 2007 ilikuwa. Yaani kapya mzee 2008. Ndio tumerudi shule mzee, tunakuja kuzindua toyo ya mzee. Pale kijijini ndio ilikuwa toyo ya pili. Ah! Wewe. Jamaa naiangalia mpaka mate yanatoka. Jamaa wanasema kabla hajanenewa pale babako atapata ajali. Tukasema haya bwana, haina shida. Siku ya kunenea sasa mzee walijaa hivyo watu. Mti mkubwa rafiki Mungu. Ya leo sisi tukipata shida au nini mwambia njoo twende. Utapona. Sasa angalia ile formula imeshaingia kwenye nini? Kwenye maisha yetu. Kuiondoa. Ah, brother lazima nipange ndugu yangu. Hii hasira yote tulionayo leo ni kuondoa ile mavitu, kuingiza mapya. Yaani Biblia haitaki kusoma, inabidi kunywa. Inabidi kufanyaje? Kunywa. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa hamna mafanikio yanatokea auto. Hamna rafiki yangu.
Yeah. Wanasemaga kila mtu amezaliwa na nyota yake. Tuseme nyota ya kuwa mfanyabiashara mkubwa na nini, hiyo nyota ndio inakuja kuchangamana na Kristo
Yaani okay. Mtu anapozaliwa anazaliwa yuko clean. Ni kama huyu hapa anakuwa safi. Mtoto mdogo anapozaliwa anakuwa fresh. Na ile package yake yote, misingi anayoikuta inaanza kutengeneza wingu. Wazazi hawasomi vitabu, hawaendi kanisani, hawasomi neno la Mungu, hawaendagi semina. Mtoto anaikuta ile misingi inaanza kuziba ule uwezo alionao. Uwezo alionao. Anapelekwa shule haieleweki. Wazungu wa mtoto akifika miaka 7 anagundua kipawa. Wanaanza kusimamia kipawa. Na Mungu kitu alichoweka ndani ya mtu ni kipawa. Haya, unaingia shule ambayo inafundisha kila kitu. Wewe unahitaji kila kitu rafiki yangu. Sasa inazidi kuziba. Inazidi kuziba. Mpaka utakapokuja kujitegemea. Mungu amekupa nguvu ya uchaguzi. Kipindi umeshajitambua. Angalia Yesu alikaa na wazazi wake. Alipofika tu miaka 12 akajitambua, akaachana nao. Akaanza kuishi mlimani. Siku unajitambua, kazi ndio nayo ya kwanza. Nyota itabakia pale pale. Ila ile nyota ina ukungu, ndio maana haionekani. Kazi utakayokuwa nayo baada ya kujitambua ni kuanza kusafisha. Unaona kwa mfano sasa mnakuja nyinyi kwenye madarasa. Ina maana nyinyi ndio mnaanza kujitambua, wenzenu wengine wako wapi? So wanategemea kufanya mtihani hiyo siku kesho kutwa, wengine sio wanafanya nini wanafanya nini. Kitendo cha nyinyi kuingia kwenye hii nyumba, mmesikia watu wanafundisha, unataka kusafisha nyota yako. Mimi leo napambana na kusoma Biblia, nasafisha nini? Nyota yangu. Yaani nasafisha ule uwezo ambao Mungu alikuwa ameshanipa kutoka mwanzo. Sasa hili ni wingu hili. Kila unaposoma neno la Mungu, kuna kitu kinaongezeka kwenye maisha na kuna kitu kinapungua. Kinachoongezeka ni nyota inazidi kutaka kutoka nje na ili wingu linapukutika. Kila unapozidi kwenda kusoma neno la Mungu na kufanyia kazi na kufanyia mazoezi, unazidi kujitambua. Unazidi kutambua mpaka hii nyota ije kuonekana. Sasa kiwango cha wingu lililokuwepo ndio kinaamuliwa na muda utakao umewekeza kuondoa na usiri utakao kuwa nao. Kwa sababu neno Mungu anasema misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Neno Mungu linajibu hivyo, mwenye yake ataishi kwa imani. Ina maana sasa wewe leo ili nyota ionekane lazima uanze kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kuacha kutegemea misingi ya wazazi, kwa sababu misingi ilishafanyaje? Ilishaharibika. Neno Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Na kitendo cha wazazi kukataa sheria ya Mungu, Mungu anakataa na watoto. Sasa unataka sasa wewe leo unatakiwa ufanye mpango wa kurudi kwa nani? Yaani Mungu alikukataa wewe kupitia wazazi. Sasa wewe inabidi uzunguke, uachane na wazazi, uanze kumtafuta Mungu akurudishe kwa formula ambayo unaishi nayo kwa imani. Kwa hiyo nyota brother unayo tu mpaka leo ipo, lakini na ukungu kulingana na misingi uliyoikuta. Unapokwenda kwenye biashara, unasoma vitabu, unaenda shule, unakutana na mtumishi wa Mungu, unasoma Biblia, ndio unasafisha nyota. Unasafisha nyota. Unasafisha nyota mpaka inakuja kuwa cream. Kisha kuja kuwa cream ndio unaanza kuwa star, unaanza kuonekana. Unanipata viongozi?
Haya, na pale unaposema nishasikia watu kwamba wachawi pia wanachukua nyota za watu.
Mchawi ni agent wa shetani. Sasa angalia kitendo cha wewe kutokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ina maana maisha yako yako huru. Maisha yakiwa huru maana yake shetani anaingilia kati. Sasa kitendo cha yani wingu, giza, ili giza na wingu ni ulimwengu wa giza tunafanya. Ulimwengu wa giza ndio unafanya kazi na wachawi na shetani na waganga, majini, mapepo. Sasa ndio anafanya kazi na wewe. Unapoanza kuwa karibu na Mungu, unaanza kuondoa lile giza, maana unaanza kuwa mbali na zile nguvu. Ndio ile nyota inakuwa bright. Yaani mwenye uhalali ni yule ambaye anatumia kitu chake. Kama sisi tunakwambia, kitendo cha sisi kuabudu mizimu na nini, yani makaburi na nini, ina maana tumejiingiza kwenye ufalme wa nini? Wa giza. Hamna brother, ngoja nikwambie siri, shetani hakupenda hata nusu. Kazi za shetani tatu tu: kuchinja, to steal, to kill and destroy. Kuchinja, kuharibu na kuiba. Basi. Atakubembeleza leo 1 2 3, anakulia round tu brother. Anakuchomoa kesho na kesho kutwa. Yaani hakupendi hata nusu. Kwa sasa unapoamua sasa kuanza kuwa karibu na Mungu, ndio unaanza kusafisha zile vitu mpaka baadaye kitu kinakuwa clear. Kama unavyotuona sisi hapa tunasafisha nyota kwa sababu zishaibiwa, zishaharibiwa.
Sasa unajipanga, unasoma neno la Mungu kila siku, unajitahidi kila siku uandae somo, ufundishe somo, utafute sehemu kamfundishe mtu mmoja kuhusu habari ya Mungu. Unapomfundisha mtu mmoja kuhusu habari ya Mungu, Mungu anabadilisha maisha yako. Anakupa mawazo mapya, anakupa nguvu mpya, anakupa kila kitu kipya kwenye maisha yako. Kwa sababu misingi ilishaharibika. Yaani siku ukianza kujitambua ndio siku unaanza kuishi. Kwa hiyo ninyi tulikuwa serious kuona mnajipangaje ili kuweza kupata hivi vitu. Watu wa Mungu, tumalize kwanza kipindi chetu, alafu kama kuna maswali mengine tutaulizana wakati mwingine. Okay, basi tusimame tufunge kipindi chetu. Tusimame tufunge kipindi chetu. Tutarudia Yesu mwana Daudi mara tatu. Watu wanaingia kwenye sala ya toba. Sala ya toba ni muhimu sana. Yesu mwana Daudi mara tatu. Mimi nitakapotaja jina langu, mimi Bill Focus, na wewe utataja jina lako. Tutafuatisha maneno mengine machache, tutamaliza. Okay, basi tuanze. Kama unatufuatia pia kwenye mtandao na maeneo mengine, unaweza kurudia maneno kila wakati tunaposikiliza hizi audio. Okay, Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Yesu mwana Daudi. Mimi Bill Focus. Naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Naomba unirehemu. Unisamehe maovu yangu yote. Unisamehe makosa yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote. Uniponye na magonjwa yangu yote. Kuanzia leo ninakiri nimekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Mungu kwa kunipenda. Asante Yesu Kristo wa Nazareth kwa kuniokoa. Asante malaika wa Mungu kwa kunilinda. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifundisha. Katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Amen. Okay, karibu sana watu wa Mungu kwenye vipindi vyetu vingine ambavyo vinaendelea kila siku.